Alama ya nne, batul khutuba, binti kukaa muda mrefu pasina kuposwa au kuolewa.
Ndio Sheikh. Ndio. Ndio.
Kuketi kwako muda mwingi bila kuolewa inaweza ikawa Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe hajakadiria, siku zako hazijafika, lakini inaweza ikawa Allah hajakadiria, lakini kuna sababu, kuna jini.
Ndio.
Unajuaje kama yupo? Tunarudi kwenye ndoto, unaota nini? Na hapa tutaeleza baadhi za ndoto.
Sawa.
Kwa hivyo kuchelewa, kuwa mzito, kuoa au kuolewa, mtu pengine na kila kitu hataki tu, umri unaenda tu, hataki tu. Huyu anaweza akawa na jini mahaba. Kama wa kiume atakuwa na jini mahaba wa kike, na kama wa kike atakuwa na jini mahaba wa kiume. Alama ya tano, ikiwa kalamu ya Allah imekwisha pitisha, anaolewa, pale awe mahaba au mahabatani, hawezi kabisa kuzuia ile posa wala ile ndoa, isipokuwa ataanza vituko katika ndoa.
Ndio. Ndio.
Muhawalatu man'i ljimai, atakuwa na faiti sana kuzuia tendo la ndoa lisifanyike mara kwa mara.
Kwa namna gani Sheikh?
Kwa namna yule binti atakuwa hana hamu na lile jambo, hataki. Au anaweza binti akakubali kwa sababu anajua kabisa yeye kaolewa na tendo hili ni ibada.
Ndio. Ndio.
Wa adamu taladhudhi biljimai ma'a zawji, mwanamke anafanya tu ili mradi, lakini hahisi chochote, hahisi ladha yoyote. Ikitokea mmoja wa wanandoa anafanya tendo la ndoa la halali na mwenzake, kisha anafanya ili mradi tu amridhishe mwenzake, haenjoy kwa lolote, hahisi kwa lolote, wakati maumbile ambayo Allah kajalia tendo la ndoa lina ladha, ndio maumbile Allah katujalia.
Ndio.
Sasa ikiwa atashindwa kuwazuia wasikutane kimwili, maana figisu zikawa nyingi, wanaanza mukaddimati, yani vitangulizi vile vya tendo la ndoa, ghafla wanagombana, halifanyiki tena.
Ndio.
Vuta ni kuvute, vuta ni kuvute, ni jambo la kushare watu wawili lile, ni jambo linafanywa ukiwa katika mood, ni jambo ambalo nafsi inatamani, hasa ikiwa kwenye halali ndo kabisa.
Ndio.
Na ndio maana Mtume asema wa fi bud'i ahadikum sadaqa, mmoja wenu anapotenda tendo la ndoa la halali na mwenzake anaandikiwa thawabu kana kwamba katoa sadaka, ni thawabu.
Naam. Naam.
Sasa huyu anaweza akawa hataki hilo jambo, na ikitokea akawa analikubali, haenjoy chochote, anaenda hospitali haisi chochote, bali anaweza akawa anasikia hata maumivu.
Ndio.
Shekhe, maumivu ni kwa yule bikra siku za kwanza, siku za awali, mpaka ile njia ifunguke. Hakuna haya katika dini kiemba, au sio?
Naam,
Kwa mtu usikasadai bwana Sheikh Kishki naye yumo, sio nimo, nimesoma dini.
ndio. Na nataka kufundisha hapa Sheikh.
Ndio.
Ndio.
Mtu unaweza kumkuta si bikra, eti anaumia.
Ndio.
Unaumia nini? Allah si mjinga aliyeumba haya maumbile.
Ndio.
Hakuumba haya maumbile ili iwe vita, ili iwe mtindo kuumizana.
Ndio.
Allah ameumba haya maumbile ili kila mtu aweze kuenjoy na mwenzake.
Naam.
Sasa wewe unaumia, sawa?
Ndio.
Au akimaliza tendo maumivu makali, hospitali nenda, hatukuzuii, nenda, huenda pia liko tatizo la kihospitali.
Ndio.
Lakini miongoni mwa alama za uwepo wa jini mahaba, hivi ni vituko vyao tunavijua. Na ndio maana huenjoy na mume usiku, unaenjoy na yule bwana. Aliwahi kuniambia mtu mmoja, mtu mkubwa, Shekhe, mimi naumia, mke wangu usiku nakuta anaweweseka, na washa taa namwangalia, kuweweseka kwa kuingiliwa, anapiga makelele na anasema kila kitu, mie silipati hilo, hii nini?
Ndio. Subhanallah.
Kama shekhe, kuna njemba yuko na wewe, anashare na wewe shekhe, fanya haraka shekhe, asomewe huyo.
Subhanallah.
Na wako wanaume kama hawa. Hapa nimemtolea mmoja tu mfano kwamba mke anapiga makelele, anamuona kabisa anavyotikisika, harakati zake zote, anaingiliana.
Ndio.
Ingelikuwa ni sio ndoto hapa, ningetoa hata bastola hapa.
Nikamaliza, lakini naona mke wangu anamelala, ni ndoto.
Ndio.
Kwa hiyo wapo, msibishe. Kwa hiyo hii ni alama ya tano.
Naam.
Alama ya sita, anaweza akawa anaota kama ni mwanamke, anaota ni mjamzito mara kwa mara, mjamzito.
Ndio. Ndio.
Alafu shekhe, inawezekana mwanamke ameolewa anatamani ujauzito, kwa hiyo mpaka anatokea anaota. Ni kweli ndoto zimegawanyika sehemu kuu tatu.
Ndio.
Kuna moja inatoka kwa Rahmani, inatoka kwa Rahmani, bishara ya Allah anampa mja wake kwa njia ndoto, na ya pili inatoka kwa shetani, na ya tatu ni kile anachokitamani mwanadamu au anachokiwaza sana atakiota.
Ndio. Naam. Ndio. Naam.
Sasa shekhe, hapa inakuwaje ikiwa mwanamke anaota mara kwa mara mjamzito? Huoni labda kwa sababu hajawahi kupata ujauzito, anatamani kupata ujauzito ndio anaota?
Ndio.
Nitakwambia ndoto ya kujua ni jini mahaba, ujauzito wa jini mahaba usio, hii haiendi hivyo hivyo.
Ndio. Ndio.
Utakwenda siku unajikuta umempakata mtoto mchanga, jini mahaba huyo.
Hiyo jini mahaba. Naam.
Kwa ile ndoto imekuwa umejifungua. Unaweza wakati mwingine ukaota we mwanamke, mwanamke akaota anajifungua, jini mahaba huyo. Kwa sababu mwanamke huwezi kusema kwamba nawaza sana kujifungua. Hapana, wewe hujashika hata mimba, unawaza vipi?
Ndio.
Kwa hiyo ndoto ya mara kwa mara mwanamke anaota mjamzito, mara amejifungua, mara ananyonyesha mtoto, hii ni dalili tosha ya kuwa ana jini mahaba na tayari amekwisha zaa naye.
Naam. Inatokea jini akazaa na mwanadamu.
Anazaa naye. Na subhanallah, ule ujauzito hauwezi kuonekana wazi, ni mara chache sana, yani 100 kwa 1.
Ndio.
Wakati mwingine mwanamke anaweza kana tumbo kubwa tu, akipimwa ajue na shida gani, akipimwa ujauzito hakuna, alafu tumbo ghafla linanywea linarudi. Hii inaweza imara moja moja, yani ni nadra sana, lakini mara nyingi ataota ndoto mara kwa mara akiwa mjamzito. Ujauzito ule hautoishia pale, ameota anajifungua, ameota ananyonyesha, inakwenda ujauzito wa pili, wa tatu, mara tena watoto tofauti tofauti. Atakwambia kuna mara nimemota mtoto wa kiume ndio namnyonyesha, mara mtoto wa kike.
Ndio.
Kwa idadi ya watoto unaowaota ndio idadi ya watoto aliyokuzalisha yule bwana mkubwa.
Ndio. Subhanallah.
Sasa watoto wangu nawaonaje?
Ndio. Ndio.
Allah alivyojalia watoto wote wanachukua damu la kijini, hawawezi kuonekana hata kidogo, hata kama kuna maeneo watafanana na binadamu, lakini kuonekana hawezi kuonekana.
Subhanallah. Ndio.
Wale majini wenzake akishakuwa na mtoto atajua huyu mama yake alikuwa binadamu, mbona kama ana shabihi ya mwanadamu? Lakini wewe kumtia machoni huwezi, sio kwako wewe.
Si wa kwako. Ndio.
Kwa hii ni alama miongoni mwa alama za alama ya sita, kuota mara kwa mara mjamzito, au kuota mara kwa mara unanyonyesha, au kuota mara kwa mara unaolewa au unaoa.
Ndio. Ndio. Naam.
Mwanamke anaota yuko baharini kavaa veli mara kwa mara, basi ujue ile veli haikuwa bure, ndio siku ya ndoa yake na yule bwana.
Do.
Na wale mabwana wanawaoa dada zetu bila ridhaa zao, hawa wanakuwa hawajui, wanachukulia ndoto, wanachukulia labda anatamani yeye kwa vile kuolewa. Sasa kama unatamani kuolewa, muulize aliyeolewa na yeye, mbona anaota wakati mwingine anavaa veli anaolewa? Naam, mara nyingi inakuwa ishara kuonyesha unajini mahaba, mara chache inaweza kawa ndoto za kawaida.
Ndio. Naam.